السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون، وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. وبعد، baada kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, baada ya muda mrefu kukosekana katika darasa zetu za kawaida, leo biidhnillahi tabaraka wa taala, na tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku zijazo atupe himma tuzidi kukumbushana yale ambayo kwamba tulikuwa tumezoea kukumbushana. Leo kwa wakati huu mchache nizungumzie neema ya wakati. Mtume alayhi salatu wassalam asema katika hadithi, ni'matani maghbunun fihi kathiru minan nas, neema mbili watu wengi katika neema hizo wamepunjwa, as-sihhatu wal faragh, uzima na wakati. Watu uzima hawautumii vizuri na watu wakati pia hawautumii vizuri. Na sisi twaelezwa ya kwamba tuweze kutumia nyakati zetu vizuri, tusiwe ni wenye kupoteza nyakati zetu. Ikiwa ni ilmu, lazima ipatikane wakati mtu autumie wakati wake katika kusoma. Ilmu la yustata'u al-ilm birahati al-jism, wenye kusema wasema ilmu haiwezekani kwa mwili kupumbaa, mwili uwe na raha. Yani wewe utaka usome, lakini wakati wako uwe na raha, utulie, ustarehe katika kusoma, haiwezekani. Wala wakati hauhesabiki kwamba umeishi kiasi gani, miaka 20, miaka 1000, hiyo sio fahari. Fahari ni vipi umeutumia wakati wako. Ndio wenye kusema wakasema, qul lilladhi adda sinina mufakhiran, mwambie yule ambaye kwamba amehesabu miaka yake kwa fahari, akakaa akajiona kwamba kwa kuwa nimeishi miaka 1000, nimeishi miaka 100, akajifakhiri kwamba ni mtu mzima mpaka nyele nyeupe zimemtoka. Haihata laisa sirru fi sanawat, sirri si katika miaka mingapi umetumia, lakinahu fil mar'i kaifa yaishuha, lakini ni mtu namna gani ameishi, ameutumia vipi wakati wake. Hiyo ndiyo siri ya wakati. Fi yaqdhatin am fi amiqi subatin, ameutumia wakati wake katika kuamka, kuzindukana, kufanya ya maana, ama katika kulala usingizi mzito. Ni wakati wako umeutumia vipi, sio umeishi kiasi gani cha wakati. Kwa hiyo kila mwenye kuutumia wakati wake vizuri amefaulu, na kila aliyeutumia wakati wake vibaya amefeli. Ukiwasoma wanazuoni utawaona kwamba kazi walizozifanya zilikuwa ni kazi zaonesha ni kiasi gani wameutumia wakati wao vizuri. Al-Imamu An-Nawawi kimsoma ambiwa ni muhammilul madhhab, muhadhibul madhhab, munaqihul madhhab. Ameutumia wakati wake mpaka watu wakampa laqab, wakampa nickname tele kwamba huyu ndiye ameyabeba madhhabu yote, ndiye ameyachonga, ameyatakasa. Yani utaona ile wakati wake ameutumia katika mambo mazuri. Tuambiwa kuna mwanachuoni mmoja ametunga kitabu mujallad 400, Ibn Aqil al-Hanbali, ametunga kitabu chake kita Al-Funun. Hichi kitabu Al-Funun, Al-Imam Adh-Dhahabi asema ni mujallad takriban 400. Ina maana wakati wake ameutumia katika kutunga vitabu. Ibn Asakir ametunga kitabu Tarikhu Dimishqa mujallad 80. So utaona watu wameutumia wakati wao vizuri sana katika maisha yao ya duniani. Bali utaona kuna watu wana mbio, Mtana mmoja yuko katika mbio karibu 10, mtana mmoja katika mbio 8. Zote hizi ni kazi ambazo kwamba zaonesha ni kiasi gani mwanadamu afaa kuutumia wakati wake vizuri. Kuna mwanachuoni mmoja tuambiwa yeye Al-Habib Abdurrahman ibn Muhammad Mashhur, huyu bwana alikuwa akihudhuria darasa 12 kwa siku kwenda kusoma, na hudhuria darasa nyingine 12 kwenda kufanya murajaa ya kile alichokisoma, na ana darasa nyingine 8 kwenda kufanya mambo mengine. Yani kwa siku moja ana darasa takriban 32, zote hizi zamuhitajia yeye kuzifanyia kazi, na yuwazifanya katika maisha yake, ametumia maisha yake namna hiyo. Basi ndugu yangu, auqatuka umruk, wakati wako ndio umri wako, wa umruka ra'su malik, na umri wako ndio capital ya mali yako, wa alayhi tijaratuk. Hebu ambiwa nyamaze hapo. Na wakati wako ndiyo biashara yako, wa bihi usuluk, na wakati wako ndio utautumia kufikia kwako ila naimil abadi, kwenda katika starehe za kudumu, fi jiwari llahi azza wa jalla, kwenda katika kuwa na ujirani na Mola subhanahu wa ta'ala. Wa kullu nafasin min anfasik, na kila pumzi kutokana na pumzi zako, jauharun la qimata laha, ni jauhara ambayo kwamba haina qima ukishazitoa zile pumzi zako. Wakati hujazitoa huwa zina thamani, lakini ukishazitoa pumzi ndo zimeenda zimepotea. Kwa hiyo kabla hazijatoka zipange pumzi zako utazitumia katika hali gani. Jaribu sana, sababu mwanadamu atakuja kujuta kaburini akijiangalia, kuna wakati ulimpita hakufanya chochote, hakufanya la kheri wala hakufanya la shari. Atajuta kwa nini wakati wake hakuutumia na lolote. Sasa je, ikiwa wakati wake ameutumia na mambo maovu atajuta kiasi gani? Kuonesha kwamba mwanadamu afaa aishi katika maisha yake, lakini autunge wakati wake, asiwe tayari kuupoteza wakati wake, wala asiwe tayari kupotezewa wakati wake. Kuna mtu akawa hapotezi wakati, lakini ana mtu anayempotezea wakati. Usikubali wewe kupoteza wakati wako, wala usikubali kumpotezea mwingine wakati wake, wala usikubali pia kupotezea wakati wako, sababu wakati wako ni kitu kimoja ghali sana katika maisha yako. Kwa hiyo kimwangalia Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi aliposema ightanim khamsan qabla khamsin, patiliza matano kabla ya matano. Jambo la kwanza kabisa alisema shababak qabla haramik, patiliza ule ubarobaro, ule wakati wako ni kijana, upatilize. Na hata ukiyasoma yote yale Mtume aliyoyataja matano, utayakuta yote yahitajia wakati. Aliposema hayatak qabla mautik, uhai wako kabla ya kufa. Uhai ni wakati wako, wakati uko hai upatilize, utumie vizuri. Ghinak qabla faqrik, patiliza ule utajiri wako kabla kwa fukara. Ni wakati tu maalum ule. Waweza ukawa tajiri leo ukaamka ukawa maskini hohehahe, na inawezekana ikawa uko maskini saa hii ukaja ukaamka tajiri wa kupindukia. Yote haya kwa Mwenyezi Mungu si kitu kizito. Wama ala Allahi biaziz. Kwa Mwenyezi Mungu ni kitu kipesi sana kukutajirisha kwa sekunde na kukufukarisha pia kwa sekunde. Lakini almuhimu, ndugu zangu, ninachotaka kueleza na jambo la muhimu ambalo kwamba ningependa lifike kwenye nafsi zenu ni kwamba tujaribuni katika maisha yetu tutumie nyakati zetu vizuri, kwa ibada, kwa mambo yafaayo, hasa kwa ibada. Kula kwako kufanya ni ibada, yani nala nipate nguvu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ule wakati wala, ule wakati wako wapata thawabu, kwa sababu umetia nia ya kwamba nala nipate nguvu niende nikaswali, wapata thawabu. Soma, wakati wa soma tia nia na soma ili niweze kuzitekeleza ibada inavyotakikaniwa. Ule wakati wa soma wapata thawabu. Nazungumza na mtu huyu, haya ninayozungumza nao, ya Rabbi yatie taufiki yawe na kheri. Ule wakati wazungumza waandikiwa thawabu.
Kwa hiyo mwanadamu aweza akapata thawabu nyingi kwa mambo ambayo kwamba ni madogo madogo aweza kuyafanya katika maisha yake kwa kuutunga ule wakati wake. Lakini ikiwa utakula tu kwamba unakula ni mubah, pati thawabu, pati madhambi, utakula tu shibe yako, labda ukila cha haramu ndio utapata madhambi. Lakini unkula kitu cha halali kisha ukatia nia ya kwamba nala nipate nguvu ya kufanya ibada, thawabu umejiwekea kwa Mwenyezi Mungu. Bali tuambiwe mpaka yule mtu na mkewe wamwendea mkeo pia ukatia nia kwamba hapa ni ibada, nafanya hili ya Rabbi kwa kujiepusha na uchafu wa nje, pia upata thawabu. Kwa utakuta kila mahali Mwenyezi Mungu na Mtume alayhi salatu wasalam ametuwekea nafasi ya sisi kuweza kuzitumia nyakati zetu vizuri. Ajabu ni sisi wanadamu nyakati zetu twazipoteza kwa mambo yasiyofaa. Wewe utoke uzunguke tu, kwa mfano leo ndazunguka, uenda wapi bwana? Nda hapa mbele kuna nini? Natembeza miguu tu. Zunguke alafu urudi mahali ulikokuwa. Huo wakati uliozunguka lao ungeshika tasbihi angalau subhanallah, astaghfirullah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, si ungepata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Umezunguka ukarudi ulipokuwa, hakuna kitu chochote umefanya, hukupata la kheri, hukupata la shari. Labda uko ndiani umetembea, umeona vitu vya haramu ukajiongezea madhambi. Wenda wapi? Ndakulala. Tia nia angalau nalala nipate kuamka alfajiri basi. Na ala saa 8 angalau nipate nguvu ya kuamka alfajiri. Ule wakati walala waandikiwa thawabu kwa sababu tia nia njema. Lakini ndalala tu, kwa nini? Nashiba sana, ndalala. Kwa hiyo tutunge nyakati zetu ndugu zangu, na tuweze kuzihifadhi nyakati zetu. Katika ilmu vijana twasoma, mtunge wakati mwasoma, mtunge wakati wenu, mjue ni kitu gani mwafanya na mwasoma, kwa sababu Uislamu umetuhimiza sisi kusoma. Aya za kwanza kushuka ni iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma. Sababu Muislamu afaa kuwa msomi, Muislamu afaa kuwa mjinga. Muislamu afaa kuwa msomi kwa nyanja zote, awe ni msomi wa Kizungu, awe ni msomi wa Kiarabu. Man arafa lughata nnasi faqad salima min makidatihim, mwenye kujua lugha za watu amesalimika na vitimbi vyao. Mwenye kusema wasema, umeishi na watu, jaribu ujue lugha yao. Si kwamba waijua usalimiane nao, waweza kupangia njama ukawa uko nao karibu, ikawa kupangia njama ya kukuua, njama ya kukudhuru, lakini kwa kuwa lugha yao huijui, wakakupangia njama na uko pale pale. Kwa hiyo tuambia man arafa lughata nasi, mwenye kujua lugha ya watu, faqad salima min makidatihim, amesalimikana na vile vitimbi vyao. Umeishi na Wajaluo, jifundishe Kijaluo, hata kama ni salamu, hata kama ni kuomba maji. Umeishi na Wakikuyu, jifundishe Kikikuyu, hata kama nikusalimiana, jua. Umeishi na Waarabu, jifundishe Kiarabu, hata kama ni kumwomba mtu ruhusa ya kwenda mahali. Yaani jifundishe lugha ya wale unaoishi nao. Tena jifundishe kwa namna ambayo kwamba wao wenyewe hawatojua kama wewe wenyewe ile lugha. Ili nini? Usalimikane na vitimbi vya wakati wapanga uko pale wakakuona huelewi, najua hawa wapanga jambo fulani, ukaondoka. Ukaweza kuliepuka lile jambo. Kwa hiyo nyakati, ndugu zangu, tuzitumie vizuri katika maisha yetu. Tuzitumie katika ibada, tuzitumie katika kheri, tusizitumie katika shari, kwa sababu kwa Mungu tutakwenda kuulizwa hii neema ya wakati. Tutaulizwa thumma latusalunna yawmaidhin anin na'im, tutaulizwa kila neema, na miongoni mwa neema ni hii neema ya wakati. Watu watamani wawe na wakati. Kuna watu wako busy sana, hawapati wakati kufanya jambo. Sisi tuko nao wakati, tuutumieni vizuri, tuutumie katika ibada, kumwabudu Mwenyezi Mungu. Uko kazini, tia nia kwamba ya Rabbi, nafanya kazi niepukane na kuiba, niepukane na kulaghai watu, niepukane, nitilie baraka kwenye hii kazi yangu ninayoifanya. Ule wakati wafanya kazi wapata thawabu kwa ule wakati unaotumia kwenye kazi yako. Inna Allaha yuhibbu an yara abdahu ta'iban fi talabil halal. Mtume asema Mwenyezi Mungu yuwapenda haswa kumuona mwanadamu yupata tabu katika kuitafuta halali yake. Lakini ule wakati upata tabu, tia nia kwamba nafanya hili ili niepukane na shari za kuombaomba, niepukane na shari za kulaghai, niepukane na shari za uwizi. Tile taufiki hapo, pata thawabu. Basi lolote unalofanya wewe tia nia njema.
Ili ule wakati walifanya lile jambo usikose kitu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndio la muhimu, jambo la kuweza kutumia nyakati zetu vizuri. Kesho biidhnillahi tabaraka wa taala tutaangalia moja muhimu ambalo kama tutaweza kukumbushana, tukumbushana kila siku kubaila al-isha mpaka siku ambapo kwamba tutaona mwezi wa Shawwal. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.